Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Unajua, mimi nitazungumza zaidi upande wa Zanzibar na chama chetu Zanzibar. Kwa kweli tuseme ukweli hasa, chama huku bado hakijaamka, hakijazindukana. Tuna jumuiya za kina mama hatuzisikii kusanya lolote mpaka hivi leo. Tuna jumuiya vijana, tuna jumuiya wazazi, na hao wote tunaona wamekaa kimya mno. Tuna wilaya, tuna mkoa, tuna majimbo. Kwa kweli nafikiria hili jambo tuwazinduliwe, na kama inakutokana kwamba uwezo wao mdogo, basi nafikiria vile vile iko haja kuundwa task force. Kuna watu tena wamekaa mitaani ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya hizi kazi, lakini kutokana na hii mifumo inavyokwenda, maana naona kwa hali ilivyo, ile mpango wa kuteua watu safu ambao si wanasiasa, sasa mapungufu yao tunaanza kuyaona. Kwa kweli nafikiria tusifanye mzaha na kuanguka kwa chama kikubwa kama hichi. Tuchukue mifano ya KANU, tuchukue UNIP Zambia. Tunapoanguka vyama kama hivi, kwa kweli itachukua muda mkubwa kweli kweli kuja juu, na wakati mwingine hata isipate nafasi tena. Tunaona viko vyama katika nchi bara letu la Afrika ambao havipo tena, vyama ambavyo vilileta uhuru wa nchi yao havijulikani katika hata nchi zao. Kwa kweli nafikiria tujihadhari na hilo na tuangalifu, na vile vile nafikiria wakusanywe wazee wa chama ambao washapita katika matanuri ya kichama na serikali, tukae nao tutazame ni jinsi gani ya kunusuru hii hali. Kwa kweli upande wa Zanzibar chama kimelala, kinataka kuamshwa, na nafikiria sasa hivi tuende mbio kasi na kadhalika, ili tufufue ari na msimamo wa chama chetu. Naona daftari kwa kweli upande wetu umetazungumza, hakuna mobilization, kwa sababu wakati wetu ilikuwa sisi tunaboresha watu ambao wanastahili kwenda kujiandikisha, alafu tunakuwa na monitor, tunamweka kama agent wetu kule, tunatazama nani na nani ajenda, kabla muda huja kufunga daftari tunawafuata, tunaelimisha na anakwenda. Kwa sababu matokeo yake ya mwisho inakuwa tunapata malengo ambayo tunakusudia. Sasa hivi sijui vijana wanafanya nini, wala sioni kama kuna utaratibu mzuri wa kuwa mobilize vijana wetu ili waende wakafanikisha hili swala la daftari. Unajua, mimi nafikiria kwanza wakati kama huu tunapoenda sehemu za ibada tukafanye ibada, tusichanganye siasa na ibada. Kwa kweli hii haya itakuwa mapungufu baadaye. Pili, swala la amani kwa kweli nafikiria ni jambo muhimu sana. Nchi yenye amani ndio itakuwa na uwezo, utakuwa na uhuru, watu watafanya shughuli zao za kawaida, hata utalii na biashara zao zitakwenda. Lakini pahala pakishaingia vurugu, ujue pale itakuwa hamna maendeleo aina yote. Na tunaona mifano nchi za jirani, kwa mfano kama Kongo, hali tete, na kwa kweli tusije tukaomba tukapoteza imani na amani hii tuliokuwa nayo. Kwa kweli Zanzibar watu wana imani na amani. Kwa kweli hivi vitu tuviimarishe, na imani itatokana na sehemu za ibada, na amani tuingie kwenye chama na serikali, tuizungumze kwa nguvu zote. Mwishowe nasema Watanzania wote na Wazanzibari wote tukae pamoja, tuendelee kupendana na tuendelee kufanya kazi pamoja, na tusione hitilafu baina chama na chama. Kwa kweli sisi sote malengo yetu ni moja, tusigombanie vitu wakati nyumba tunataka kujenga ni moja. Kwa kweli nafikiria tuendelee na Uzanzibari wetu, tuendelee na Utanzania wetu kwa manufaa ya wananchi na vizazi vijavyo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.